Yanga, shabiki naye anataka kusema chochote. Jina lako nani antie?
Kwanza kabisa naitwa Rehema Msafiri Kamtande, almaarufu dada yake Mayele kutoka Mbezi Msakuzi kwa Lipelanya. Dada wa Mayele.
Wewe ndo dada mwenyewe wa Mzachema?
Dada original wa Mayele, mfungaji bora.
Sasa wanasema bwana mfungaji wamegongana magoli watu wawili. Saido kutoka kule upande wa pili na nyinyi Mayele. Sasa kila mtu anasema bwana huyu anasema anastahili Saido, hawa wanasema anastahili Mayele. Kwako unafikiri anastahili nani na kwa nini?
Jibu liko wazi.
Wazi?
Anayestahili kiatu ni Mayele. Cha kwanza, ana goli la penalti. Cha pili, ana goli la kutengewa. Utengewe mpira ndio upige ufunge goli. Magoli yake yote katafuta kwa jasho, kwa nguvu na damu. Kwa hiyo anastahili kuchukua kiatu ni Mayele. Na ndio anastahili kwa sababu ameisaidia timu kubeba ubingwa. Na sio hapa tu. Nadhani mmeona mpaka kwenye ligi yetu ya CAF huko. Kachukua mpaka kiatu na huko nje. Kwa hiyo mwingine huyo anakuja kuja huku, asiwe na shaka tena kumchukulia Ilala pale labda.
Saido mtakwenda kumchukulia Raba Ilala pale.
Ilala pale tena kumchukulia labda, asiwe na wasiwasi.
Magoli ya penalti ya Saido hayo hayana msingi kwenye ligi kuu Tanzania bara, si ndio?
Hana msingi. Goli la penalti alihesabiki. Unaangalia striker, ma striker wote sawa wamefunga magoli sawa wamelingana. Unaangalia magoli ya namna gani? Ni goli lakini unaangalia ya namna gani? Mayele hajafunga kwa penalti. Ana goli hata moja la penalti. Ana goli la kutengewa kwamba mpira jamani huu hapo weke abakie na kipa afunge. Hakuna kitu kama hicho. Ila Saido ana magoli ya kutengewa, ana goli la penalti. Kwa hiyo kuhusu kiatu, Saido asiwe na wasiwasi, Ilala vipo.
Ilala vipo. Wanasema nyinyi mnaenda Ikulu kwa goli la penalti. Alafu leo unalikataa. Yaani nyinyi Arabuni mlifunga goli kwa penalti. Mkaitwa Ikulu na mama, mkala ubwabwa na medali mkapeleka. Lakini hapo unalikataa goli, unakataa magoli Saido ya penalti. Sasa mbona huko amewapa heshima huku mnayakataa?
Kwanza kabisa niwaweke wazi na soko na ufahamu waje kwamba sisi hatukwenda Ikulu kwa sababu ya goli la penalti. Tumekwenda Ikulu kwa sababu ni machampioni, mabingwa namba 2 kwenye mashindano ya CAF. Tumeshika nafasi ya pili na tumebeba medali. Kwa watu Sio swala goli la penalti.
Sio swala la goli la penalti. Wanakosea wakisema hivyo.
Yaani tungefunga kwa penalti, tusingefunga kwa penalti, lakini cha msingi tumeshika nafasi ya pili kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo manake nyinyi bwana msimu huu mnastahili kuchukua kila kitu. Sasa inazungumzwa hapa, inazungumzwa na hadi rais amezungumza hapa kwamba klabu ya Yanga itaendelea kubakia imara hata msimu unaokuja kuanza mbele. Wewe unafikiri pamoja na kwamba mmechukua ubingwa, ni maeneo gani yaongezwe nguvu?
Mimi naona Mayele kwanza wamtafutie mwenzie.
Kwani Mayele hatoshi?
Mayele ni anatosha, ila wamtafutie mwenzie.
Msaidizi wake.
Msaidizi wake.
Asaidia fundi apatikane.
Apate
Naye Clement Mzize Musonda.
Mayele anachoka.
Anachoka.
Kwa hiyo kiasi fulani mtafutie mwenzie pale mbele, uongo mambo yatakuwa mazuri.
Kwa hiyo inabidi ongeze striker pale mbele.
Aongeze striker mwingine kwa ajili ya kumwokoa mdogo wangu huyu. Mdogo wangu ananifuata huyu. Kidogo yeye anapumzika pumzika.
Anakuja Chivaviro nasikia kutoka South Africa nasemwa semwa, anatosha kumsaidia Mayele kazi?
Anatosha, afu isitoshe Yanga tunajulikana hatuna jambo dogo sisi. Hatuna jambo dogo.
Hamna jambo dogo.
Sisi kila kitu kwetu ni jambo kubwa. Anatosha kabisa.
Hebu nitajie majina kamili ya Mayele ya nyumbani kwenu.
Majina kamili ya Mayele?
Kwenu.
Anaitwa Fiston Kalala Mayele aka mfungaji OG, mfungaji original. Hakuna mtu anayemfikia Mayele.
Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Rehema Msafiri Kamtande. Yule mtoto Yule mtoto babangu mkubwa.
Mbona kuna Msafiri kamtaja afu kuna Fisto?
Yule mtoto babangu mkubwa kabisa yani.
Sijaelewa. Mimi mgeni. Baba mkubwa, baba mdogo?
Mimi mtoto wa babangu mkubwa yule kabisa.
Hello we.
Yaani babake Mayele na babangu mimi, baba mmoja mama mmoja.
Sema na Mayele hapa.
Mayele.
Sema naye Mayele hapo, zungumza naye chochote.
Mayele popote ulipo, dadako nipo huku. Yaani popote ulipo. Mimi niko Mbezi ya Kimara, Msakuzi kwa Lipelanya. Dada yako mimi Mayele nipo.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.